Elgeyo Marakwet County.
Now, chaos erupted at a burial ceremony in Kirinyaga after Mathira Member of Parliament Eric Wamumbi aimed jibes at former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of using dirty political tricks. The sentiments by the Mathira Member of Parliament saw his supporters clash with the supporters of the former Deputy President, forcing the clergy present to intervene and calm the situation. Clement Masombo with that story.
Drama unfolded in Kirinyaga County during the burial of Anna Wanjiru, the former chairlady of Mathira Women Dancers, a group of women from Mathira constituency that has for the longest time been working for the former DP Rigathi Gachagua. All was well until political leaders took to the podium when supporters of Mathira MP Eric Wamumbi and those of former DP Rigathi Gachagua clashed, engaging in a fierce exchange of harsh words. Wamumbi had accused Gachagua of neglecting a diehard supporter who had given her all to serve him diligently when she was alive.
Na ile wacha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu chairlady, na kama amesaidia akuja aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu, na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono.
While the supporters were busy exchanging words, the legislator continued with his mission unbothered to deliver a message to the people.
Alimtumia akamwachilia, na hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Other leaders present were Kirinyaga Senator Kamau Murango and Kirinyaga Woman Representative Njeri Maina, who accused Wamumbi of defying instructions by the clerics.
Niseme ya kwamba wakati tulikuja hapa tulikuwa tumekubaliana zote, tukaambiwa na mpaka viongozi wa kanisa kasisi kwamba hakuna kuongea siasa, na kila mtu akapewa nafasi. Sisi tuliongea tukapeana rambirambi zetu tukakaa. Lakini sasa umbaya ni kwamba wakati Mheshimiwa Mumbi alipata nafasi ya kuongea, yeye akachukua hiyo nafasi kuanza kutusi watu.
Sisi tulizungumziwa na Father Paul na akasema ya kwamba hapa Kirinyaga County mazishi ambayo tumekuwa kumpumzisha Anne Wanjiru, hakuna siasa ambazo tunafaa tufanye. Viongozi wote ambao wamechaguliwa Kirinyaga County wakamaliza kuzungumza na hakuna siasa ambayo wamezungumzia ama kutusi mtu yeyote.
Clement Masombo, KTN.
To politics now, where one